Niliyesimama mbele yenu hapa, kwa kuwa nimepewa tu nafasi, Mfumi Omari ndio mwenyekiti wa shirikisho la Umoja wa Machinga mkoa wa Tanga.
Mimi naitwa
Mengi tutayajua baadaye. Asanteni na karibuni sana vile.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Aziza Ramadhani, ni mwenyekiti msaidizi wa SHIUMA, shirikisho la wamachinga mkoa wa Tanga. Mungu awabariki sana, tunaomba mtusikilize na mtuulize maswali. Asanteni.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wafanyabiashara, mimi kwa majina naitwa Fatuma Mwenye Mwaka Hatibu, ni katibu wa shirikisho la Umoja wa Machinga mkoa wa Tanga. Nimefurahi kuja katika soko la Ngamiani. Asante.
Makofi kwake. Fuata kwa sasa ambaye namsimamisha ni mimi mwenyewe jamani. Mimi kwa jina naitwa Sadiki Hamidu, ni naibu katibu wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania, ikiwa tunahudumu mkoa wa Tanga, lakini vile vile mimi ni afisa habari wa shirikisho hili mkoa wa Tanga. Makofi kwangu tafadhali. Asanteni sana. Lakini nimkaribishe moja kwa moja mweka hazina wa shirikisho hili mkoa wa Tanga, Mr. Proti. Karibu sana.
Oye! Basi ndugu zangu, mimi naitwa Proti Silvestri Mramba, ni mweka hazina wa mkoa wa Tanga. Ngamiani oye! Haya, asanteni sana.
Mwenyekiti na makamu mwenyekiti, naomba usimame uje mbele ujitambulishe.
Sasa utanilipa.
Wamjua mwenyekiti wa Ngamiani lakini sio mwenyekiti wa wilaya.
Ngamiani oye! Ngamiani oye! Nafikiri mimi sina maneno mengi. Mimi naitwa Jafari M. Waziri, ni mwenyekiti wa soko la Ngamiani na makamu wa mwenyekiti SHIUMA wilaya ya Tanga. Karibuni sana, nitashirikiana na nyinyi ambaye pamoja kila mwenye kero yake ikifika hapa basi nitapeleka kunakohusika. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Katibu wa shirikisho wilaya ya Tanga SHIUMA, karibu ujitambulishe.
Haya, habari za mchana ndugu zangu wa Ngamiani, na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Kazi iendelee. Nafikiri kwa majina naanza kujitambulisha. Kwa majina naitwa Athmani Ramadhani Mohamed, ni mwenyekiti wa soko la Mgandini, lakini pia ni katibu wa shirikisho la Umoja wa Machinga wilaya ya Tanga. Na kwa bahati mbaya mnavyoona hata ndugu zangu wanapokosea kosea ni kwa sababu sasa ya hii watu kuishi nao. Unajua hao ni kama wazee wangu, kuishi nao kwa karibu sana, ndio maana kila wakati wataja Mgandini. Sasa ndio maana wacheka sema Athmani umetufanya nini bwana. Kwa hiyo nafikiri kwa pamoja tutafanya kazi kwa pamoja. Lengo ni kuinua machinga kutoka level ya chini kufikia nao wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo shirikisho hili ni la kwenu ninyi. Si tumeeleweka vizuri? Na ndio maana sisi ndani ya SHIUMA tuna kauli mbiu yetu tunasema SHIUMA ni sisi na si mimi. Kwa hiyo hii, kuweni na amani, kuweni na uhuru, namna ya kuweza kuelezea, namna ya kuweza kuuliza kipi kinafanya nini, kipi kikae wapi, maana ya SHIUMA ni nini, faida zake ni nini. Nafikiri mtapata mwongozo wa kutosha kupitia uongozi wenu wa wilaya na wa mkoa. Mimi nawashukuruni sana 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 sana. Mungu awatangulie kwenye kazi zenu.
Naibu katibu ajitambulishe.
Ndugu zangu, asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mgaza Amiri Saidi, ni mwenyekiti wa soko la Makorora, lakini pia ni katibu msaidizi katika shirikisho letu la Machinga. Asanteni sana.
Karibu.